Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza simulizi yetu kali itwayo Election Saga Money in Blood. Tukatumishia pale ambapo Tommy baada ya kutoka ndani ya kituo kikubwa cha polisi alikuwa amerudi tena hospitali kuweza kujua hali ya babake, kwani mara ya mwisho baada ya kumfikisha tu mzee huyo hospitali alikamatwa na kupelekwa kituoni ambako huko aliishia kuwa polisi wawili ambao walikuwa wakimtesa tena mbele ya IGP. Kurudi kwake ndani ya hospitali ni kwa sababu alikuwa anahitaji kuweza kupata majibu ya ile operation ambayo babake alikuwa amefanyiwa. Alikutana madaktari hao wakiwa wamemaliza kazi na huenda walikuwa wanamsubiria yeye tu. Majibu ambayo walimpatia yalimkatisha tamaa kweli kweli. Hapo tulikuwa tumeishia upande wa Tommy, lakini nyuma kidogo tulikuwa tumeishia upande wa rais na mshauri wake alipomshauri kwamba akubali kumwachia Mr. Mafupa Ikulu, yeye atoke, na akitoka hapo aende kumuua Mr. Oscar na kupata sura ya Oscar ili aishi katika sura ya Oscar kimuendesha huyo atakayekuwa rais baada ya uchaguzi Mr. Mafupa. Wakati inaonekana kwamba hata sura anayotumia huyo rais wa sasa hivi ni sura ya mtu mwingine ambaye ndo rais halisi ambaye alishamuua kitambo sana na kuivaa sura. Kwa ilikuwa ni sura kubadilisha sura tu kutoka sura hiyo ya rais ambayo alikuwa ameivaa kwa sasa hivi mpaka katika sura ya Mr. Oscar ambaye atakuwa anaimuendesha rais. Mambo yalivyoendelea, msikilizaji, tuende pamoja na kujuza mengi zaidi katika mwendelezo wa simulizi ito Election Saga Money in Blood. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Od kutoka hapa Simulizi Mix, ambao ndo waandaji wa simulizi kwa njia ya sauti. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, unaipata kwa haraka na VIP zaidi ndani ya SMX app. Kulipia kiasi kidogo tu kisha unaendelea pale ulipokuwa umeishia kwenda mbele mpaka mwisho kabisa. WhatsApp channel ni Simulizi Mix na WhatsApp namba ni 0677062012. Kama huipati channel yetu ya Simulizi Mix, basi tucheke kupitia nambari hiyo, tuma ujumbe wako tu wote ule kwenye nambari 0677062012, basi takutumia link ya channel yetu ya WhatsApp ambako huko utapata taarifa mbalimbali juu ya simulizi mpya na mambo mengi yanayoendelea kutokea Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi ya Election Saga Money in Blood. Unaambiwa alikuta madaktari wamemaliza kazi na uendo alikuwa anamsubiria yeye tu. Majibu ambayo alimpatia alimkatisha tamaa sana. Babake alikuwa ametolewa risasi kwenye mwili wake na kuondolewa kwenye hali ya hatari ambayo huenda ingeyachukua maisha yake, ila kitu cha kusikitisha ni kwamba mzee Abson alikuwa amepata koma na angelikuwa kitandani huenda kwa miaka yake yote ambayo angelikuwa hai, labda kama ungetokea muujiza wa Mungu ndipo angeweza kupona na kurudi kwenye hali yake ya kawaida tena. Tommy aliingia ndani ya hiyo wodi kumwangalia baba yake. Mzee huyo alikuwa amelazwa kwenye kitanda huku akiwa anapumulia mipira. Alisikitika kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano baba yake kuyatumia maisha yake yaliyokuwa yamebakia akiwa juu ya hicho kitanda. Alikuwa akikumbuka mbali sana namna baba yake alivyokuwa mtu bora na baba bora sana kwa familia yake. Alikuwa anakumbuka ule ucheshi na utani wa baba yake. Alikaa kwenye kiti akiwa anamwangalia kwa uchungu sana mwanaume. Alikuwa anawaza mambo mengi sana kwenye kichwa chake, lakini baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanamuwazisha kichwa ni kwamba mpaka wakati huo hakuwa amempata dadake. Je, angeanza vipi kutoa taarifa zingine hizo za babake kuwa kwenye hiyo hali kwa mamake mzazi? Kilikuwa ni kitu ambacho kisingewezekana kabisa. Hivyo alitakiwa kwanza kumtafuta dada yake, na kama angefanikiwa kumpata basi ndipo angetakiwa kumtaarifu mamake kuhusu swala la babake huku akiwa amemrudisha Patrina nyumbani. Hilo ndio likamkumbusha kwamba hakuwa na muda wa kulala wala kupoteza, kwani usiku huo huo alitakiwa kumtafuta dada yake haraka sana. Hivyo akatoa simu yake na kuwapigia walinzi ambao walikuwa wakishughulika na hiyo kesi ya dada yake tangu mchana wa siku hiyo. Baada ya kupewa maelekezo yote kuhusu mtu ambaye walimuhisi, lakini hatua zote ambazo walikuwa wamezichukua, mwanaume aliamua kwanza kwenda kwenye kampuni ya urembo ya dada yake ambako alikagua kila kitu mpaka zile CCTV kamera za mle ndani, kisha kametoka na kuelekea Upanga nyumbani kwa kina Noelia, mwanamke ambaye alikuwa ndiye rafiki mkubwa wa Lina au Patrina. Baada ya kufika ndani ya hilo eneo, mwanaume alishuka na kugonga geti ambapo ilichukua muda sana mpaka mlinzi kuweza kufungua geti hilo. Baada ya kujitambulisha, alikaribishwa mpaka ndani ambapo alikutana na bibi pamoja na mjukuu wake, wote wakiwa kwa sebuleni na mambo yao, ila ikawalazimu kuweza kumsikiliza. Kwa Noelia ndio ikawa ni mara ya kwanza kabisa kumuona mwanaume huyo kwenye macho yake.
ambaye sifa zake nyingi alikuwa amezisikia tu kwa dada yake, na alikuwa akivutiwa sana na mwanaume huyo kwa sababu alikuwa na muonekano mzuri sana isivyo kwa kawaida. Shikamoo bibi. Alimsalimia bibi huyo huku akiwa anampa mkono Noelia, na binti akabaki ameushikilia tu wa mkono kana kwamba hakuwa akihitaji kuachia kabisa. Marhaba mjukuu wangu, karibu sana. Nadhani utakuwa haunifahamu ila mimi ni mtoto wa Abson Limo. Ajitambulisha mbele ya mwanamke huyo mzee ambaye aliishia kutabasamu. Kwa mtu ambaye yupo makini na macho yake, basi hauna haja ya kujitambulisha mbele yake, kwani unafanana sana na babako. Jisikie hapo nyumbani. Samahani bibi kwa kuwasumbua usiku wote, ila sina namna, kwani jambo hili ni la muhimu sana kwa upande wangu na familia. Mimi kidogo sikuwepo nchini na baada ya kurudi ndo nimekutana na hali kama hii ambayo inaendelea. Imenifanya nisiwe na namna zaidi ya kuweza kufanya hivi. Usijali mjukuu wangu, naelewa nini maana ya maumivu ya familia. Hivyo unachokifanya upo sahihi kabisa. Bibi huyo baada ya kumjibu hivyo ni kama alikuwa anampa ruhusa ya kumhoji mtu wake, na hicho ndicho ambacho alikifanya. Na imani utakuwa na taarifa zozote kuhusu kupotea kwa dada yangu. Nimesikia mchana umefanikiwa kuwaeleza walinzi baadhi ya taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesaidia sana, lakini una uhakika kwamba hakuna kitu hata kimoja ambacho ulikuwa umekisahau? Sauti hiyo ni kama ilimshtua Noelia, maana muda wote alikuwa anamkadilia sana mwanaume huyo. Hapana, mimi na muda mrefu sana sijawasiliana naye kwa sababu nilikuwa natakiwa kusafiri, hivyo sijakutana naye na wala sikuwasiliana naye kwa muda, na kile ambacho nimewaeleza ndicho ambacho nilikuwa nakifahamu tu. Ulishawahi kumuona labda anagombana na mtu au kujibishana na mtu vibaya? Hapana, hajawahi kabisa kuwa mtu wa hivyo hata siku moja. Wewe ni kipi ambacho unakijua kuhusu kupotea kwake? Hakuna ninachokijua. Unaweza ukaniazima simu yako? Swali la Tommy likamfanya mwanamke huyo kuonyesha mshtuko wa wazi kabisa, kwani hata Tommy aliuona kwenye macho yake. Alifanya hivyo makusudi kabisa kwa sababu aliambiwa kwamba mwanamke huyo alikanika kabisa kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anayaficha na huenda anajua ukweli au kuna taarifa anazo ambazo hakuhitaji watu hao waweze kuzipata. Simu yangu nilikuwa naichezea imeisha chaji kwa sasa hivi, labda mpaka niichaji. Jibu lake ndilo ambalo lilionyesha moja kwa moja kwamba ni kweli kuna mambo ambayo alikuwa anayajua mwanamke huyo. Tommy hakuongea kitu zaidi ya kubaki akimkazia macho tu kwa muda, kisha akarudisha tena kwa bibi na kuweza kumwaga. Bibi, asante sana kwa kunikaribisha nyumbani, na imani ipo siku nyingine tutaonana tena. Niwatakieni usiku mwema. Mwanaume akaaga ghafla sana, kitu ambacho hata bibi huyo na Noelia mwenyewe kiliwashtua, maana alikuwa anahisi huenda anaweza kuendelea kuulizia maswali mengine. Hata bibi huyo akawa ameanza kuhisi kwamba labda huenda mjukuu wake anajua kitu, maana alikuwa anatoa majibu ambayo ni wazi yalionyesha hakutaka kabisa kutoa ushirikiano, wakati alikuwa ni rafiki yake kabisa wa karibu. Mwanaume baada ya kuaga alitoka mpaka nje ya geti, kisha mlinzi akafunga geti hilo. Tommy aliangalia saa yake, ilikuwa inasoma mshale wa 8 za usiku. Alitikisa kichwa kama kukubali jambo hivi. Alisimama nje ya hilo geti kwa dakika 5 kisha akawa ameanza kuondoka, huku akiwa ameiacha gari yake hilo eneo, na haikujulikana kama ilikuwa ni kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Alikuwa anatembea taratibu sana kama mtu ambaye alikuwa na mawazo, ila ni kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anamsubiri hilo eneo. Huenda ndio sababu aliamua kuiacha gari yake ambayo alikuwa amekuja nayo. Mwendo wake ulikuwa unazidi kumsogeza mpaka alipokuwa amefika mita kama 300 hivi kutoka nyumbani kwa akina Noelia, ndipo alisimama baada ya umeme kukatika ghafla. Hilo jambo ni kama alilitarajia, kwani hakuonesha mshtuko wote ule kwenye uso wake, bali alisimama na kujibanza sehemu ambayo ilikuwa ni kama uchochoro, huku pembeni yake kukiwa kuna kibanda cha chuma. Ndani ya muda mfupi zikaanza kusikika hatua za mabuti zikiwa zinasogelea hilo eneo, na hatimaye wakaonekanika wanaume 6 ambao walikuwa kwenye buti nzito sana na miili iliyokuwa imeshiba. Wanaume hao walikuwa wakiangaza huku na huko mithili ya kushangazwa na kitu ambacho walikuwa wanakitafuta. Aliwaangalia kwa mbali, ni kama hawakuwa na silaha za moto mikononi zaidi tu ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa akizungusha kisu kwenye mkono wake. Ajitokeza na kuoa kidogo ili waweze kujua kwamba walikuwa na mgeni mwingine hapo, kama sio mtu ambaye bila shaka walikuwa na muhitaji ndani ya hilo eneo. Kutokea kuliwashtua kiasi, kwani walitarajia kwamba mtu huyo atakuja hilo eneo, ila sio kwa staili kama hiyo. Mvunje mguu mmoja kisha tuondoke naye. Ilikuwa ni kauli nyepesi sana ya mwanaume mmoja kati yao akitoa maagizo Kisha yeye akaiwasha sigara yake ndani ya hicho kiza totoro, huku kikipozwa na nyota chache ambazo zilikuwa ziko angani na kufanya mwanga wa sigara uonekanike mithili ya taa ambayo ilikuwa inawaka na kuzimika. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa ameujaza mwili wake alisogea ile eneo na kurusha ngumi nzito ambayo alikuwa analenga kwenye mbavu za Tommy, lakini ilimkosa baada ya Tommy kujivuta nyuma kwa nguvu kubwa kiasi kwamba urushaji wa mkono wa mwanaume yule haukuendana na kasi ya ukwepaji ambao ilikuwa ni kali sana isivyo kawaida, na huenda hata mrushaji hakuweza kuamini hilo jambo. Aligeuka na mtama baada ya kukaza mguu wake, lakini alishia kuifagia barabara tu. Alinyanyuka na sarakasi huku akiwa anarusha mabuti yote mawili. Tommy alijigeuza kwa kasi sana na kumzunguka mtu huyo ambapo alipita kwa nyuma yake, hivyo mwanaume huyo akahitaji kugeuka haraka sana. Alipigwa ngumi ya uso kali mno mpaka ikasikika mifupa kwenye paji la uso ikiwa ni kama inavunjika vibaya mno. Alirudi nyuma kusikilizia maumivu hayo, ila kwa bahati mbaya sana alipigwa kiatu cha goti. Wakati anashuka ili kuweza kushikilia goti hilo mguuni, ngumi nyingine ilipenya kwenye shingo yake, kisha shingo ikazungushwa kwa nguvu iliyokuja kuachiwa. Mwanaume huyo alikuwa ni marehemu tayari. Wale wote wakashtushwa na hilo jambo, kwani maelezo ambayo alipewa ni kwamba mtu huyo alikuwa ni mlaini laini tu, hivyo walikuwa wanatakiwa kuifanya kazi yao kwa haraka na kuondoka eneo la tukio. Na ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya wao kuweza kukata umeme wa eneo hilo, kwani waliamini ndani ya muda mfupi wangeweza kumaliza kazi yao na kuondoka. Yule ambaye bila shaka alikuwa ndiye kiongozi wao, hata ile nguvu ya kuendelea kuvuta sigara hakuwa nayo tena, ikamlazimu kuiachia huku akiwa anashangaa. Lakini kwa Tommy ilikuwa ni tofauti sana, kwani wakati huo alikuwa anawasogelea wanaume hao watano ambao walikuwepo mbele yake akiwa ndani ya suti. Walimsogelea kwa pamoja, isipokuwa yule ambaye alikuwa anavuta sigara. Walirusha mateke kila mtu mawili kwa spidi kali. Tommy alifanikiwa kuyakwepa mawili na mengine yakazama kwenye mwili wake na kumrusha mbali sana. Kitu ambacho alikifanya hakutua kwa kutumia mgongo, bali miguu yake ilidunda kwenye vile vyuma ambavyo vilikuwa vipo kwenye kile kibanda ambacho alikuwa amejificha mwanzo, na kusimama tena akiwa amewahesabia watu hao hatua ambazo walikuwa wanazipiga. Walihisi amekuwa wao, hivyo walikuja kwa kasi ili wachukue pointi tatu muhimu. Mwanaume aliyekuwa mbele alikwepa kwa kusogea pembeni, hivyo teke lake likawa limepitiliza, ila ilikuwa ni safari yake ya mwisho kuwa na uwezo wa kusimama, kwani kupitiliza kwake kulimfanya ashindiliwe na ngumi nzito sana ya mgongoni, kitu kilichofanya uti wake wa mgongo kuvunjika. Ni sauti ya kilio tu ambayo ilisikika kwa mbali wakati akiwa anashuka chini. Waliokuwa nyuma wa mwisho alisita baada ya hilo tukio, hivyo wakawa wamekuja wawili kwa mkupuo. Wa mbele alihisi kama vile amehisi, ila ndo ulikuwa uhalisia. Alidakwa mguu wake ambao ulipigwa na kiganja kwenye mfupa, mguu huo ukawa umemsaliti moja kwa moja. Wakati anashuka chini alipigwa na kiatu cha kichwa. Kichwa chake kilijigongesha kwenye lami ambapo kilipasuka vibaya mno. Mwenzake alikuwa anasogea kwa hasira kali, ila ziliishia kuwa majuto kwake. Urushaji wake wa ngumi kwa hasira ulifanya apokee ngumi mithili ya nyundo kwenye eneo la kifua chake, ambacho kilimfanya aheme kwa nguvu sana na kukohoa mfululizo, kitu ambacho kilimfanya asogee nyuma, maana hewa ni kama haikuwa inapita vizuri kwenye koo lake. Kusogea kwake nyuma kulimpa nafasi mwenzake ambaye alikuwa amesita, wakati ule wenzake wawili walivyokuwa wanasogea mbele kumkabili Tommy, na huyo ndiye ambaye alikuwa na kisu kwenye mkono wake. Alikirusha kisu kwenye mkono wake wa kushoto akiwa hajakitoa mkononi, huku mkono wa kulia akiwa amelenga tumboni kwa Tommy kwa ngumi kali sana. Ngumi ilifika, ila mkono wenye kisu ulidakwa na kupindishwa, kitu ambacho kilikuwa ni cha ghafla sana, kwani asingeweza kutekeleza mambo hayo mawili kwa wakati mmoja. Hivyo ngumi iliachwa iingie, lakini mkono wenye kisu ulikunjwa vibaya sana kiasi kwamba alishindwa kuyahimili maumivu yake. Akawa amekiachia kisu hicho ambacho kilitua kwenye mkono wa Tommy, ambaye alikirudisha kwa nguvu sana kwenye kifua cha mtu huyo na kukizamisha kwenye moyo. Aliyatoa macho yake huku akiwa anainama kwa maumivu makali, lakini mwanaume hakuwa na muda naye, alimsukumia pembeni huko akiwa anakichomoa kisu hicho ambacho Alikirusha kwa kutumia nguvu kubwa sana kuelekea kwa yule ambaye alikuwa amesimama baada ya kifua chake kuachia na hewa kuanza kupita kwa wakati huo, ila kwa bahati mbaya sana alikutana na kisu cha koromeo, hivyo habari yake ikawa imeishia hapo. Akawa amebakia mwanaume mmoja tu ambaye alikuwa anavuta sigara. Ulijua kama tutakuja hapa? Aliuliza akiwa analitoa koti lake mwilini na kubaki na vesti ambayo bila shaka ilikuwa ni nyeusi, maana kama ingelikuwa nyeupe kwa ule mwanga ambao kwa mbali sana ulikuwa ukipenya kutoka kwenye nyota angani, basi ungeaksi na ikaonekana. Ya, nilijua. Umejuaje wakati tumekuja hapa kwa siri sana? Dunia ya uongo inahitaji watu wenye uwezo mkubwa sana, hususani wanasaikolojia au watu ambao wamefundishwa vyema, ndio ambao wanaweza kudanganya na wasijulikane. Binti yule nimemuuliza swali rahisi sana kuhusu simu yake, akasema kwamba imezima chaji. Wakati kiuhalisia wakati naingia pale ndani nimemuona nayo mkononi, ila ghafla akairushia kwenye sofa na kuifunika kwa mto wake. Jibu ambalo amenipa kudai kwamba simu imezima chaji, nikajua kabisa kwamba kuna mambo ambayo anayajua ila hataki kabisa kuyaweka wazi. Ila nilikuwa najithibitisha kupitia hili hapa. Alitulia akiwa anamwangalia bwana huyo ambaye alikuwa amekaza sana mwili wake, kisha akaendelea. Nilijua kama kweli kuna mambo ambayo anayajua, basi lazima kuna watu ambao watakuwa wanamfuatilia kila anachokuwa anakifanya ili asije akavujisha, na lazima walikuwa na mawasiliano naye kwa ya karibu sana, ili akionekanika mtu anawafuatilia sana taarifa zao, basi awape taarifa waweze kumuua haraka sana kabla mambo hayajaribika. Nilikuwa nimethibitisha hilo na ndio maana nimeliacha gari langu pale pale kwao. Hivyo niliamini kama ana mawasiliano na watu fulani hivi lazima atawapa taarifa haraka sana. Na ndicho ambacho kimetokea. Mwanaume huyo alisha kucheka, kwani mwenzake alipiga mahesabu ambayo kiuhalisia ndio ulikuwa ukweli wenyewe juu ya wao kuwekwa hapo. Unahisi baada ya kujua hilo ndio utapona labda? Asipo kwenye hali kuweza kuua tena leo, na ndio maana hata vijana wako nimewaua tu kwa hali ya uzembe sana, kwa sababu mwili wangu hauniruhusu kabisa kufanya haya kwa sasa hivi. Nipeleke alipo dadangu, kisha nitaacha maisha yako na kukupa nafasi nyingine ya kuishi. Kauli ambayo ilitoka kwenye kinywa ambacho kilikuwa kinamaanisha sana ilikuwa hivyo. Hilo jambo sawa kabisa. Kwanza tumepewa taarifa kwamba wewe ni kijana mnyonge sana, dhaifu sana lolote. Kivipi unaweza kufanya haya mambo wakati unajulikana kwamba wewe unaweza kuishika kalamu ya wino tu pekee? Wewe ni nani labda? Mwanamume huyo alikuwa akiongea sana huku akiwa anaitoa bastola yake mfukoni, na huenda ndio ambayo ilikuwa inampa sana kiburi. Lifanyika tukio la ghafla sana ambalo lilifanywa na Tommy, kwani aliugusa mfuko wake na kutoa kitu kigumu chenye pembe nne ambacho alikirusha kwa kasi sana kikatua kwenye mdomo wa yule mwanaume na kuchana vibaya sana mdomo wake, hata bastola ikamponyoka kwenye mkono wake. Wakati anaendelea kupiga kelele za maumivu, Tommy alikimbia kwa kasi na kuelekea hilo eneo ambapo alijigeuza kwa viwiko vya mikono, ambapo mwanaume huyo alikwepa kimoja, lakini kimoja kilitua kwenye taya lake na kumletea maumivu makali sana. Alikimbilia nyuma, maana aliona kasi ya mtu huyo ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Angelikufa akiwa anajiona, huku mdomo wake ukiwa unavuja damu, maana ulichanika vibaya mno. Alikuwa anapigia hesabu ile bastola yake chini, hivyo aliruka ili aidake. Alitulizwa na kiatu cha uso na kumfanya adondoke kwenye lami na kujiburuza vibaya mno, uso ukiwa umekwanguka kiasi cha kutosha. Akiwa anapiga makelele, Tommy alichomoa kisu kwa yule mwanaume ambaye alikuwa amekizamisha kwenye koromeo lake na kumsogelea mwanaume ambaye alikuwa analia barabarani hapo kwa namna sura yake ilivyokuwa imesagika hatari. Kwa nini mtu mlaini kama wewe unaamua kuharibu maisha yako kuleta maumivu kwenye familia za watu namna hii? Alimuuliza swali akiwa amefika pale ambapo alikuwa amedondokea, lakini mwanaume huyo hakujibu kitu ambacho kilimfanya Tommy amkanyage kwenye goti lake. Ilipelekea goti hilo kuharibiwa vibaya sana. Ilimfanya kupiga makelele sana, lakini makelele yake yalimponza, kwani kisu kilizamishwa kwenye bega lake karibu kabisa na shingo yake kwa nguvu na kumletea maumivu ambayo yalimfanya alie kama mtoto mdogo. Sikubembelezi ujibu ninachokuuliza. Nakupa sekunde 15, nitakuuliza tena, kama ukishindwa kufanya hivyo basi nakuua. Mwanaume aliongea kwa msisitizo sana. Kulikuwa kuna giza, lakini macho yake yalikuwa yanaonekanika kabisa kuwa mekundu mno. Ni mtu ambaye alikuwa ameharibiwa familia yake, hivyo hakuona kama alikuwa na muda wa kukaa na kuanza kumbembeleza mtu kitu ambacho kilikuwa ni lazima kifanyike. Dada yangu yuko wapi? Nakuomba unihakikishie ulinzi baada ya mimi kukuambia ukwe.
Sauti ya mwanaume huyo kuanza kuhitaji makubaliano badala ya kujibu ilikolezwa na kisu kilichozamishwa kwenye paja lake kwa nguvu, kisha kisu kikiwa kipo ndani kilivutwa kwa lazima mpaka kwenye goti. Ungehisi kwamba mtu alikuwa anapasua ni kuku kwa ajili ya sherehe. Mwanaume huyo alijikojolea papo hapo huku akiwa anahema sana. Alikuwa anaulizwa maswali, yeye anaanza kuleta stori za kina Juma na Uledi. Yuko Mikocheni, yupo Mikocheni, alijibu kwa pupa sana. Kwa nani? Kwenye safe house. Ya nani? Hilo swali likamfanya asite site, lakini lilikuwa ni kosa jingine, kwani Tommy alitoa bastola yake mkononi kisha akafyatua risasi moja ambayo ilizama kwenye paja moja ambalo lilikuwa halijaguswa na kuiweka hali ya mwanaume huyo rehani. Ikabidi ataje tu Ramsey ambaye ni mpenzi wake. Na huyo binti Noelia anahusikaje? Huyo ndiye ambaye huaga anatumika kuweza kukusanya taarifa za mwenzake na kuzifikisha kwa bosi, na ndiye ambaye alifanikisha hili jambo kwa asilimia nyingi sana. Ana mahusiano gani na huyo bosi wako? Ni wapenzi wa muda mrefu sana. Kwa hiyo dadangu aliingizwa kama chambo ya familia, sio? Ndio. Na Noelia alikuwa anajua yote? Ndio, alikuwa anajua. Kipi kilimfanya mpaka awe karibu na dadangu na kukubali kufanya ushetani kama huu wakati yeye aliaminiwa kama rafiki? Ukiacha hilo la kuwa wapenzi, yule binti alilipwa pesa nyingi sana ambazo ndizo hasa zimemfanya mpaka ifanye ile kazi kwa moyo wote, japo ilikuwa ni ya mpenzi wake. Bibi yake analijua hilo? Yule sio bibi yake. Ni nani yule? Ni mwanamke tu ambaye alilipwa ili kukamilisha hilo jambo tangu anakutana na dadako, ili aweze kuamini kwamba yeye ana familia, ila yule sio bibi yake, bali ni mwanamke mmoja ambaye ni mjanja mjanja tu. Aliwahi kuchukuliwa kwenye kasino na uwaga anatumika kwenye kazi nyingi sana. Ule uzee ambao unauona pale umetengenezwa tu, ila yule ni malaya anayejiuza, na hata hivi unavyoongea huenda wameshaondoka pale nyumbani. Shit, Tommy alichoka, maana watu hao wanaonekana kuwa na mipango mikali sana pale ambapo wanakuwa wanahitaji kutimiza jambo lao, na hilo jambo lilionekana kupangwa kwa muda mrefu sana. Sababu ni ipi hasa mpaka watumie gharama kubwa namna hiyo kumuingiza dadangu kwenye huo mtego? Mimi sijui kiundani sana, ila nilisikia bosi akiwa anahusisha jambo hilo na mambo ya uchaguzi, hivyo sina taarifa kamili, ila ukimpata yule binti ambaye wewe unamjua kama Noelia, japo jina lake la kweli kabisa anaitwa Sasha, ndipo unaweza kuzipata taarifa zote kamili ambazo unazitaka wewe. Mikocheni amehifadhiwa kwa nyumba gani? Tommy akauliza kwa ghadhabu sana, lakini mwanaume huyo pumzi yake ilikuwa inazidi kupungua kwa spidi sana kiasi kwamba alimvuta Tommy na kumnong'oneza sikioni kwake sehemu ambayo anatakiwa kwenda, kisha akamsukuma kwa nguvu kama kumpa taarifa kwamba anatakiwa kuondoka haraka sana ili kumwahi dada yake. Tommy alisogea pembeni na kuokota kile chuma chake ambacho alimchana nacho mdomoni mwanaume huyo, kisha akaondoka kwa kukimbia sana akiwa ndani ya suti yake ili kuwahi nyumbani kwa kina Noelia, maana aliambiwa kwamba kama angechelewa basi asingempata tena mwanamke huyo kwa wakati huo. Mwanamke kwenye suti yake ambayo kwa wakati huo ilikuwa na jasho la kutosha, alifika ile sehemu na kuiona gari yake ng'ambo mwa ile barabara ikiwa imezimwa vile vile kama ilivyokuwa imeachwa, lakini geti la nyumba hiyo lilikuwa liko wazi kabisa, hali ambayo ilimfanya aishike bastola lake mkononi na kuingia akiwa makini sana. Ila kitu cha ajabu ni kwamba hata mlango wa ndani ulikuwa wazi na hakukuwa na dalili za uwepo hata wa mtu mmoja. Baada ya kufika ndani, alishangazwa na kitu ambacho alikutana nacho, kwani nyumba ilikuwa tupu, haikuwa na mtu hata mmoja. Alichoka, hali hiyo ikamfanya atoke haraka sana na kupanda kwenye gari yake, kisha akaiwasha na kuelekea kule ambako alikuwa amemwacha yule mwanaume ambaye alimtesa vya kutosha mpaka akampa siri zote ambazo alikuwa akizihitaji. Kufika pale alipatwa na mshangao mwingine tena, kwani mtu huyo alikuwa amepigwa risasi ya kichwa na kupoteza maisha yake papo hapo barabarani. Kurudi kwake ni baada ya kuona kwamba mtu huyo anaweza kuwa na umuhimu kwake mbele ya safari, lakini kitu cha ajabu ni kwamba naye alikuwa ameuawa, na hapo mahesabu yakamwambia kwamba kama ni kumua mtu huyo, maana yake ni kwamba huyo Sasha na huyo mwenzake ndio ambao wametekeleza shambulio hilo, kwani ndio ambao alikuwa jirani na huenda alikuwa amepishana nao wakati akiwa anaenda kuwatafuta kule. Wao walienda alipokuwa na kumua mwanaume huyo kisha wakatoweka. Alishia kupiga usukani wa gari kwa hasira sana, huku akiwa aliondoa gari eneo hilo kwa kasi kubwa sana kuweza kuwahi huko Mikocheni ambako alikuwa amepewa taarifa hiyo.
Akiwa anaendelea kuendesha gari yake, alikuwa anaendelea kubadilisha nguo, maana aliona suti iliyokuwa mwilini mwake ilikuwa inamsumbua wakati alikuwa kwenye majukumu ya kazi, na wakati huo ilikuwa ni saa 9 za usiku. Kwenye moyo wake alitamani sana amkute dada yake salama huko, kwani kesho yake asubuhi alikuwa anahitaji mama yake anavyoamka amuone mwanae huyo wa kwanza kwenye uso wake. Lakini mbali kidogo na ile sehemu alionekana mwanaume mwingine ambaye alikuwa amejifunika kwa kitambaa cheusi usoni kwake na nguo nyeusi mwilini, akiwa amekaa sehemu anaangalia kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Baada ya Tommy kuondoka, naye alipanda kwenye pikipiki yake ambayo alikuwa ameficha kwenye kichochoro kimoja hivi na kuelekea ile njia ambayo Tommy alinyosha nayo. Alitembea na gari kwa kasi ya ajabu sana kiasi kwamba kama kingetokea kitu mbele yake basi ingetokea ajali mbaya sana, ila hakuwa na namna. Licha ya kufika nchini siku hiyo hiyo, hakuwa na budi kuingia kazini huku familia yake ikiwa haijui jambo lolote lile kuhusu yeye, kwani walimjua kama msomi tu na kijana mwenye akili kubwa isivyo kawaida, lakini huo upande wa hayo mambo yake ya gizani hakuna ambaye alikuwa anajua. Alisimamisha gari kibabe sana huku akiendelea kutoa mungurumo mkali. Alisimamisha na kuruka akiwa yuko ndani ya vest nyeusi na jeans pamoja na buti la kazi ambavyo alibadilisha akiwa yuko barabarani. Nyumba ambayo alikuwa ameelekezwa ndio hiyo ambayo alikuwa amesimama mbele yake, huku usoni akiwa amejifunika na kitambaa cheusi ambacho kilikuwa sawa na vesti yake pamoja na buti ambalo alikuwa amelivaa. Mwanaume huyo aliparamia ukuta mithili ya paka. Baada ya kufika juu sehemu ambayo ilikuwa na nyaya za umeme, aligusa ukutani kwa buti lake kisha akawa amejigeuza na kurukia upande wa ndani ambapo alifikia goti moja chini akiwa ameinama. Baada ya kuinua macho yake mbele, aliona kuna mlinzi akiwa anatembea tembea. Alikifumua kichwa chake vibaya sana kwa kutumia bastola yenye kiwango cha kuzuia sauti. Ule mdundo wa yule mlinzi ndio ambao ulimshtua mwenzake ambaye alikuwa karibu na lile eneo, hivyo akasogea kuona mwenzake huyu alikuwa amekutwa na nini, lakini wakati akiwa anainua macho yake alipigwa ngumi mbaya sana ya koromeo, kisha shingo ikazungushwa kama kuku. Habari yake ikawa imeishia hapo. Tommy alisikia mchakacho upande wa nyuma, hivyo akageuka haraka sana akiwa anameelekeza bastola lake ile eneo. Eneo hilo ambalo huo mchakacho ulikuwa umetokea hakuona kitu zaidi ya kiza, hivyo akaishusha bastola lake, lakini ghafla sana akasikia sauti ya mtu akiwa anapiga makofi na kuangua kicheko kikali sana upande huo huo, kisha zikawaka taa hilo eneo, wakaonekanika wanaume wanne ambao walikuwa ndani ya nguo nyeusi. Taarifa kwamba kuna mtu ambaye anakuja hapa muda huu, hivyo tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana uweze kufika ili tuongee kiume. Acha uoga. Acha uoga kama mtu wa kike bwana. Kuanza kutumia bastola wakati una mikono ambayo inaweza kutufanya tukazungumza kwa mapana na marefu. Mwanaume huyo ambaye jeuri ilionekanika kuwa sehemu yake alitamka huku akiwa anaendelea kutafuna bigiji kwenye mdomo wake akiwa anasogea na wenzake. Ilikuwa ni dharau kubwa sana kwa Tommy ambaye aliishia tu kusikitika na kutoa risasi zote kwenye hiyo bastola kisha akaitupa pamoja na kuzitupa risasi hizo bila hata wasiwasi. Lakini hakuwa amewatazama vyema sana wanaume hao, kwani mwanaume wa mwisho alikuwa akiufutafuta upanga wake kwa mafuta ambao ulikuwa unang'aa sana. Una miaka mingapi bwana mdogo? Mwanaume huyo akauliza swali baada ya kuona Tommy amjibu chochote kile. Tommy naye akasogeza hatua kadhaa mbele ambapo palikuwa na mwanga wa kutosha na mwili wake kuonekana vyema. Mwili ambao ulikuwa kwenye mpangilio wa pingili safi ambazo zilikuwa zimejigawa vyema sana. Ulikuwa unaonekanika mbele ya wanaume hao huku mishipa ikiwa imechorwa kwa wingi sana kwenye mikono yake. Hata yule ambaye alikuwa anaongea wakati ule kamlazimu kunyamaza kwanza, nadhani hakutegemea kuweza kukutana na hali kama ile, hususani kwa mtu ambaye hata hakuwa akimfahamu kabisa kwenye maisha yake. Mwili na macho ya binadamu huyo ambaye alikuwa mbele yao hayakuonesha kwamba yalikuwa tayari kujibu kile ambacho alikuwa anakiuliza muda huo. Hivyo namna pekee ambayo ingewafanya waanze kuzungumza vizuri ni kupitia mikono yao. Alisogea pembeni na kumwacha kijana wake mmoja aweze kupita kumnyosha mtu huyo ambaye hakuwa akiongea mbele yao. Alitaka kwenda mwanaume mmoja ambaye mwili wake ulikuwa umeshiba sana kwa mazoezi makali ambayo alionekanika kukubali mwili huo, Lakini alisimamishwa na yule mwanaume ambaye alikuwa anaufutafuta upanga wake. Mwanaume aliangalia upanga huo na kuubusu, kisha akamfuata Tommy kwa spidi kiasi kwamba aliambiwa kwamba akichelewa basi mtu huyo angeweza kukimbia hilo eneo. Upanga ulikuwa umeelekezwa eneo la begani, na kama ungefanikiwa kutua basi huenda ungeweza kutenganisha vibaya sana, lakini haukumpata mlengo wake, kwani alikutana na hewa tu baada ya Tommy kukwepa pembeni. Mwanaume huyo akazunguka na upanga wake ambao ulipita sentimita chache sana kwenye paja la Tommy, hivyo ukamkosa kwa mara nyingine, ila kwa bahati mbaya sana kukwepa kwake huko kulimfanya akutane na buti la uso ambalo lilimfanya afumbe macho yake kwa sekunde moja tu pekee, kisha akayafumbua tena. Wakati anafumbua macho yake, upanga ulikuwa umeletwa eneo la tumboni, ukionesha wazi kabisa mrushaji alikuwa amedhamiria sana, maana hakuwa akimpa mwenzake hata nafasi ya kusema apangue. Tommy alijifanya kama anaufuata upanga huo pia, ila alivyoukaribia sana alijivilingisha na kuipitia pembeni, ambapo alirusha ngumi mbili ambazo ziliutengua mkono baada ya kutua karibu na bega na kumfanya mwanaume huyo apige kelele za maumivu, kitu kilichompelekea kuweza kuachia upanga huo, kwani hakuwa na namna. Lakini upanga huo haukufika chini, ulidakwa na mkono wa Tommy, kisha aliuzungusha kwa nguvu na kuuzamisha kwenye upande wa kulia wa sikio la mwanaume huyo. Kilisikika kilio kikali sana baada ya upanga huo kuzama kwenye sikio la mtu huyo na kisha ukalazimishwa kuingia mpaka ndani sana, kitu ambacho kilimfanya mtu huyo kuanza kuzunguka humo ndani kila sehemu kwa makelele. Ila wakati huo Tommy aliuchomoa upanga na habari ya mwanaume huyo ikawa imeishia hapo. Wakawa wamebaki tunaangaliana naye, huku kwenye mkono wake akiwa na upanga ambao ulikuwa na makali ya kutosha. Hakuna namna zaidi ya kumfuata wote watatu, kwani hata zile tambo zao zilikuwa zimeisha kabisa. Aliyekuwa mbele alikutanishwa na ule upanga ambao ulizama kwenye paja lake na ukatokeza nyuma. Alidondoka papo hapo akiwa analia na kujisaidia mwenyewe kuuchomoa upanga huo ambao ulikuwa unamletea maumivu yasiyokuwa na kawaida. Hivyo safari ya kukutana na mtu huyo ilibakia kwa wanaume wawili ambao walikuwa wamemkaribia. Tommy baada ya kukaribiana nao alidunda chini kwa sarakasi, akajigeuza misili ya sahani, ambapo alipishana na ngumi tatu kwenye sikio lake, akatua nyuma ya watu hao karibu na yule ambaye alikuwa anahangaika kuuchomoa ule upanga wake. Baada ya upanga huo kuchomolewa, aliuzamisha kwenye moyo wa yule mwanaume, kisha akamkutanisha na buti zito la shingo ambalo lilipelekea shingo ya mtu huyo kupinda. Akadondoka papo hapo na kupoteza maisha, huku mwanaume mwenye mkono wake akiwa amebakia na upanga huo, wao wakiwa wamebaki wawili tu pekee. Ni kama hofu ilianza kutanda miongoni mwao, kwani walikuwa wakiangalia kiasi kwamba kila mtu ni kama alikuwa anampa mwenzake ishara ya kwenda kwanza, japo ililazimu aende kwanza mwanaume mwingine, huku kiongozi wake akiwa mwisho. Alisogea huku akiwa na hofu ndani yake. Hicho ndicho ambacho kilimpotezesha umakini, kwani hata urushaji wake wa ngumi ulikuwa ni wasiwasi sana. Sarakasi ambayo alijizungusha nayo ilikuwa na kasi ndogo sana kiasi kwamba alichotwa mtama wakati anatua. Akiwa anaelekea chini, mwanaume ambaye alikuwa karibu yake alimpiga mesi ya mpira wa kutegwa na kumfanya aburuzike mpaka ukutani, ambako alijipigiza vibaya sana kichwa chake. Ila wakati akiwa anatua hapo ukutani, upanga ulikuwa sambamba na kichwa chake, ukawa umezama mpaka ndani. Aliishia kutoa damu na mate mdomoni mithili ya mtu ambaye alikuwa na jambo la kuteta, lakini alikosa nafasi ya kuweza kulisema jambo hilo. Yule kiongozi wao ambaye alikuwa amebakia alikunja mikono yake akiwa anakuja kwa hasira upande wa Tommy, ila kilichomkuta ni bora angetafuta sehemu mapema ya kukimbilia. Makosa ambayo aliyafanya ni kuamini kwamba ile bastola ambayo Tommy alikuwa ameitupa wakati ule ndio pekee ambayo alikuwa nayo, na ndio maana alijua kwamba mtu huyo hana silaha nyingine. Ikawa amani kwao kutumia mikono kama nao walivyokuwa wamejiaminisha tangu mwanzo, kwa kuamini kwamba mikono yao kuliko hata silaha za moto. Lakini wakati anamsogelea mwanaume huyo, Tommy alichoma bastola nyingine kwenye kiuno chake na kumchapa risasi nyingi sana mwanaume huyo magotini na mapajani, kitu ambacho kilipelekea kudondoka chini kama ndege ambaye alikuwa kwenye mwendo mkali, alafu ghafla sana alipigwa na manati.
Tommy alifanya hivyo kwa sababu aliona kama anapoteza muda, na wakati huo kulikuwa kunaanza kukaribia kukucha akiwa bado hajampata dadake, kitu ambacho kingekuwa hatari sana kwa upande wa usalama wa dadake, hata yeye pia kama watu wangefanikiwa kumuona. Alikuwa anazipiga hatua zake taratibu kumsogelea yule mwanaume ili aweze kumhoji, na ndio maana hakumpiga risasi sehemu ambayo ingehatarisha maisha yake. Akiwa anakaribia kufika pale, ghafla sana alimuona mtu huyo akiwa anatoa povu kwenye mdomo wake. Baada ya kumsogelea kwa ukaribu, aligundua kwamba mtu huyo alikuwa amemeza kidonge cha kuweza kutoa uhai wake. Maana yake ni kwamba ilikuwa ni bora afe kuliko kusema ukweli. Shit! Tom akatamka akiwa anaondoka hapo kwa mbio kali kuelekea ndani, kwani alifanya uzembe ambao ulimpa nafasi ya kujiua mtu huyo. Hakutakiwa kabisa kumpa hiyo nafasi kwa sababu ndiye ambaye angeweza kumpa taarifa zote kuhusu uwepo wa dada yake. Alikagua kila sehemu, lakini humo ndani palikuwa kimya na peupe kabisa, kusiwe na dalili za uwepo wa mtu yoyote maeneo hayo. Noelia aliita kwa sauti akiwa anapiga ukuta kwa ngumi kali, ambapo ilipelekea mkono wake kuanza kuvuja damu. Alijua huyu mwanamke ndiye ambaye alikuwa ametoa taarifa kwa watu hao kwamba kuna mtu anaweza kwenda hilo eneo, hivyo wamtoe mtu wao, na ndio maana alichelewa kuweza kumsaidia dada yake. Alitoka nje akiwa na ghadhabu sana. Alifungua geti na kuliacha wazi. Akahitaji kutoweka hilo eneo, lakini baada ya kufika nje alihisi kuna kivuli cha mtu kimejibanza sehemu, japo kulikuwa na kiza, ila taa za ndani ya geti hilo ambalo alikuwa ameliacha wazi zilikuwa zinasaidia kuaksi vyema, hata mwili wake ulikuwa umesisimka sana. Alisogea kwa kasi hilo eneo, lakini hakumpata mtu, bali alikuta kuna picha ndogo sana ikiwa imedondoshwa. Bila shaka hata aliyekuwa ameidondosha hakujua kama alikuwa ameacha ushahidi ndani ya hilo eneo. Hivyo hakuwa na shaka, aliamini kwamba angempata mtu huyo muda wote ule. Alitoa simu yake mfukoni na kupiga mahali ambapo iliita kwa muda mfupi tu na ikapokelewa. Na kuja kwa sasa hivi. Ilikuwa ni kauli moja tu, kisha akaikata simu hiyo na kuingia kwenye gari lake ambayo alitoa kwa kasi isiyokuwa ya kawaida kuelekea hilo eneo ambalo yeye alikuwa anahitaji kwenda, huku akiamini kwamba muda wote ule polisi wangeweza kufika hilo eneo. Safari yake Tommy kaenda kuishia Msasani ambako ndiko alikuwa anaishi mtu ambaye aliwasiliana naye kwenye simu. Alikuwa ametumia dakika 15 tu kufika hiyo sehemu ambayo alikuwa anaishi mtu huyo ambaye aliwasiliana naye. Geti la jumba hilo likafunguliwa kwa remote bila muhusika kutoka nje. Gari yake ikaingizwa ndani, kisha naye akapita moja kwa moja mpaka ndani, kana kwamba hakukuwa na mtu wa kumuuliza kuhusu uwepo wake, kwani alikuwa anawaona walinzi wakiwa wamejificha mbali na geti kiasi kwamba hata mtu angeingia ndani hakuna ambaye angeweza kujua kwamba eneo hilo lilikuwa na walinzi. Baada ya kufika mlangoni, mlango wa ndani kabisa kwenye jengo la kifahari ukafunguliwa na mwanamke mrembo sana ambaye alionekana kuwa na uraia pacha wa nchi mbili, Afrika na Uingereza. Mwanamke huyu alikuwa anahitaji kumkumbatia Tommy, lakini mwanaume akamsukumia mpaka kwenye sofa ambapo alitoa bastola yake na kuikoki akimuelekezea mwanamke huyo na kukitoa kitambaa chake usoni kiasi kwamba mwanamke huyo akabaki anamshangaa mtu huyo. Tiwani, what's wrong? Akauliza mwanamke huyo kwa upole huku akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamjua mtu huyo vyema. You promised to protect my family and see what's happening now. You guys betrayed me. Akamwonyesha kama uliahidi kwamba utalinda familia yangu, lakini kilichotokea sasa hivi, yote mlinisaliti. Akaongea kwa hasira mno huku akiwa anamsogelea mwanamke huyo karibu zaidi, kumaanisha kwamba waliahidi kuilinda familia yake lakini walikuwa wamemsaliti, maana kilichokuwa kinatokea kilikuwa ni tofauti na matarajio. No Tommy, mdogo wangu wa damu amekufa, babangu anapambania hali yake hospitali ambapo hajui atamka lini. Dadangu ametekwa na mamangu amelazwa, alafu wewe unaniambia kwamba hapana. Unahisi kwamba naweza kukuacha hai? Hakutaka ngonjera nyingi kutoka mwanamke huyo ambaye aliishia kusikitika tu baada ya kumuona huyo mwanaume ambaye yeye alikuwa anamuita T1 akiwa kwenye hali kama hiyo. Unakumbuka makubaliano ambayo tulikuwa tumeingia na wewe? It doesn't matter. It is what matters now. Tulikugarantii kwamba miaka yote hiyo ambayo ungelikuwa unafanya kazi yetu, familia yako ingelikuwa salama na tungehakikisha kwamba hilo, lakini kwenye makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba mwezi mmoja kabla wewe kurudi, mkataba wetu wa kuilinda familia yako unaisha na unakuja kuilinda mwenyewe.
Na wewe mwenyewe ndiye ambaye ulitoa pendekezo hilo. Sasa kwa nini unakuja kuanza kunilaumu na kutaka kuanza kunitisha kuniua? Eh? Mwanamke huyo naye alijibu kwa ukali sana kwa lugha ya Kiswahili ambayo hakuwa akitamka vizuri sana, lakini ilikuwa inaeleweka vyema kabisa. Mwanaume alichoka na kukaa chini baada ya kuambiwa maneno hayo ambayo ilionekana kumuingia vyema sana kwenye kichwa chake. Harper Campbell ni mwanamke ambaye Tommy alikuwa amekutana naye wakati huo ambao alikuwa anafanya mazungumzo. Hapeli alikuwa ni mtendaji mkuu yani CEO na mkurugenzi mkuu yani MD wa kampuni kubwa sana ya bima ambayo ilikuwa ya Uingereza lakini inafanya kazi ndani ya taifa la Tanzania, ambayo iliitwa British Insurance Company BIC. Mwanamke huyo alikuwa na miaka 3 tangu ateuliwe na kuwa bosi wa kampuni hiyo kubwa ambayo ilikuwa imejiotesha mizizi yake mikoa mingi sana Tanzania, na ndani ya hiyo miaka 3 ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kuweza kufika ndani ya taifa la Tanzania. Happel Campbell alikuwa ni agenti wa shirika la kijasusi kutoka ndani ya nchi ya Uingereza lifahamikalo kama MI6, yani Military Intelligence Section 6. Haikueleweka sababu kubwa ya jasusi wa nchi ya Uingereza kuingia ndani ya taifa la nchi hii na kuwa moja kati ya mabosi wa kampuni hiyo kubwa ya Uingereza, lakini jambo la kushangaza zaidi ni yeye kuweza kujuana na Tommy ambaye miaka yake mingi sana alikuwa ameitumia huko Uingereza kusoma. Lakini pia swali gumu zaidi ilikuwa ni sababu ipi hasa yeye kumuita T1. Mwanamke huyo alimsogezea mwanaume maji akiwa anamuonea huruma sana. I'm sorry Tommy. Yote ni makosa yangu mimi. Kama ningependekeza jina la mtu mwingine au ningedanganya kuhusu uwezo wako kwa mkurugenzi, huenda haya yote yasingetokea. Ungelikuwa unaishi kwa amani na familia yako. Mwanaume alishia kuyanywa maji yote ya baridi kwa hasira sana ili kidogo aweze kupoa, maana alikuwa amehisi kama kichwa kinawaka moto isivyo kawaida. Wewe hupaswi kuniomba mimi msamaha H2, kwa sababu kilichofanyika hakihusiani kabisa na sisi kukutana, maana hawa watu hawajui chochote kile kuhusu maisha yangu ya huko nje ya hii nchi. Hata mimi nikushukuru sana wewe hapo, kwa sababu umenifanya nimekuwa ni mwanadamu mwenye uwezo mkubwa sana ambao utanisaidia kuweza kuwalinda ndugu zangu waliobakia, maana kama ningelikuwa kama nilivyokuwa nimeondoka nchini, hata nisingeweza kufuatilia chochote kile kwa sasa hivi, kwani huo uwezo nisingelikuwa nao kabisa. Tom akaongea akiwa kama mtu ambaye amekata tamaa ya maisha kabisa, kwani aliona uwezo wake haukuweza kumsaidia jambo lolote lile la kuweza kuwalinda ndugu zake, kiasi kwamba alikuwa anatanguliza lawama kwa mwanamke huyo ambaye baada ya kumkumbusha vyema alikuja kugundua kuwa kosa lilikuwa ni la kwake na sio huyo mwanamke wala nchi ya Uingereza kwa ujumla. I'm sure kila kitu kitakuwa sawa tu, pole sana. Kama ukihitaji msaada wote kwangu, nipo kwa ajili yako siku zote. Happel alitamka huku akiwa anamkumbatia mwanaume mbele yake. Naomba uweze kunipa taarifa za huyo mtu hapa. Mwanaume alitoa ile picha ambayo alikuwa ameokota kule Mikocheni, ambayo alikuwa na uhakika kabisa kwamba ilikuwa ni ya mtu ambaye alikuwa akimfuatilia. Anahusika nini na wewe? Nipe taarifa zake tu kwanza ndipo uniulize maswali yako. Nataka kumfahamu sana, nahisi ni mtu wa muhimu sana kwenye kazi ambayo naifanya. Mwanaume alimpa ishara ya kumfuata, ambapo alienda kufungua ukutani kisha pakajifunga tena. Wakashuka mpaka ngazi za chini kabisa ambako kulikuwa na kuta nyingine. Hampel akawa amefungua kisha akawa amekutana na chumba kikubwa ambacho kilikuwa na kompyuta nyingi sana. Aliziwasha kompyuta zote na kuketi, ambapo aliingiza picha hiyo kwenye mifumo yake, lakini hawakupata chochote zaidi ya kivuli tu. Happel akamgeukia Tommy. Looks like sio mtu wa kawaida. Nadhani hapa mpaka nitumie mifumo ya moja kwa moja ya MI6. Hivyo ndio ambayo inaweza kumtambua huyo mtu. Fanya vyote vile, nazihitaji sana taarifa zake.
Ila inaweza kuwa ni hatari sana, kwani taarifa zake zitawafikia makao makuu na wanaweza hata wakaanza kumchunguza ili wamjue ni nani haswa huyu. Nitakuwa ni wa kwanza kumpata. So do it. Hakuna namna Hapeli zaidi tu ya kufanya kama ambavyo alikuwa ameombwa na mtu huyo. Aliamua kuingia kwenye mifumo ya ulinzi ya MI6 moja kwa moja, ambapo ilichukua dakika moja tu pekee ili kuja picha halisi ya mwanaume huyo ambaye alikuwa kwenye hiyo picha pamoja na taarifa zake. Oh shit. No way. He's an agent. Kauli ya mshangao ya Hapeli kwamba mwanaume huyo alikuwa ni jasusi ndio ambayo hata Tommy ilimshangaza pia. What? Matias Ndugu ana miaka 35. Ni jasusi kutoka ndani ya idara ya usalama wa nchi ya Tanzania. Amezaliwa ndani ya mkoa wa Kigoma Ujiji, huko ambako alisoma na kujiunga na jeshi akiwa na umri mdogo kabisa, na safari yake ilianzia hapo. Uwezo wake jeshini ndio ambao ulimfanya aweze kuonwa na viongozi wakuu wa idara hii nyeti sana na kuona anafaa, ambapo waliamua kumchukua na kuendeleza uwezo wake, akawa rasmi ameingia kwenye idara hiyo kwa mara ya kwanza. Amefanya kazi nyingi sana ndani ya idara, ikiwemo ya kwenda Kongo kuwaokoa mateka ambao walikuwa huko na nchi nyingine kama Nigeria, na kwa sasa hivi yupo ndani ya nchi. Zilikuwa ni taarifa ambazo alikuwa anazitamka Hapel ambazo zilimfanya Tommy abaki akiwa anashangaa sana. Mwanaume ambaye alikuwa anamfuatilia alikuwa ni shushushu ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia alikuwa anafanya kazi nyingi sana za kijasusi nje ya nchi. Oh shit, manake ameshanijua tayari. Kakujuaje? Kwani umekutana naye wapi? Ameniona nikiwa naua watu. What? Wewe si umefika leo nchini usiku au? Yep. Tom akajibu akiwa anampa story nzima Hapel namna jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Oh my god. Hii ni hatari sana ise, kama umejulikana kwa watu hawa mapema kiasi hiki. Hauna chaguo jingine, unatakiwa umtafute huyo mtu umuue, vinginevyo kila kitu chako kitali, kwa sababu unaweza ukaishia kukamatwa ikawa ni hatari sana hata kwetu pia. Yes, nitakuwa ni mtu wa kwanza kukutana naye baada ya kuyajua haya. Kuna jambo ambalo sikuwa nimekuambia kwenye hizi taarifa zake. Lipi hilo? Amewahi kuwa na kesi ya kumuua ajenti mwenzake lakini alisamehewa. Kivipi? Kuna maelezo ambayo yameendelea huku chini, yameandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Nadhani kwa sababu ya unyeti wa ile tukio, ila kwa kuwa mimi sio mgeni wa hii lugha haijakuwa tatizo kwangu. Inaonekana kwamba wakati anakaribia kuoa walimteua ajenti mwenzake ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuweza kumchunguza mkewe mtarajiwa ili waone kama anafaa kuwa mkewe kwa kufanya kitu ambacho huaga kinaitwa vetting. Sasa kwa bahati mbaya yule agent ambaye alikuwa ametumwa hiyo kazi alikuja kujisahau na kuingia kwenye mapenzi na mchumba wa mwenzake ambaye alikuwa anatarajia kumuoa mwisho wa siku, Matias, ambaye tunamuita jina la kazi kama Nixon au Nick, alikuja kujua na ndoa ikaribika, hivyo akaamua kumuua huyo agent mwenzake na huyo mwanamke ambaye yeye alitakiwa kumuoa. Hayo ndio maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa kwa hiyo lugha ya Kiebrania. Mwanaume anaendeshwa na mihemko ya mapenzi namna hiyo kiasi kwamba anaharibu mpaka kazi kwa kumuoa mwenzake. Sasa inawezekana vipi akawa ameachwa mpaka leo wakati kosa hilo alistahili adhabu kali sana? Mpaka hapo ujue kwamba kiongozi wake anajua kwamba ana umuhimu mkubwa sana. Asante. Tom alianza kujiongea ili kutoka humo ndani baada ya kuona amekamilisha alichokuwa anakihitaji, ila ni kama kuna kitu ambacho alikikumbuka, hivyo ikamlazimu kuweza kurudi tena ili kuteta na mwanamke huyo. Hapa kuna maswali ambayo nahitaji uweze kunijibu. Hivi kile kitu ambacho mlikuwa mnataka niwatengenezee na nikakitengeneza ni nini hasa kiasi kwamba mkaamua kunichagua mimi wakati mna watu wengi sana wenye uwezo mkubwa zaidi yangu mimi? Na sababu ipi ambayo iliwafanya mpaka muone mimi ndiye mtu anayestahili kuwepo kwenye hiyo nafasi? Vilionekanika kuwa ni vitu vya siri sana ambavyo alikuwa anauliza Tommy, ambavyo vilimfanya hapa kushtuka sana. Mimi sijui lolote lile, Tommy akajibu huku akiwa anazuga na kuangalia pembeni upande ambao zilikuwepo kompyuta zake hizo. Sikulazimishi ila na kuuliza kama rafiki. Familia yangu ipo matatani kwa sasa, alafu kuna mambo kuhusu maisha yangu pia na kuwa siyajui. Sidhani kama ningelikuwa ni wewe ungelikuwa na imani juu ya hili jambo. Na kuomba sana unieleze japo kwa ufupi tu. Oh Tommy, hili jambo kama likijulikana kwamba nimekwambia wewe hapo, basi uweze naenda hata kufa. Mwanamke huyo alitamka huku akiwa anazima kila kitu humo ndani na kukagua kama Hakukuwa na kifaa chochote cha mawasiliano. MI6 kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ufanisi, tumesambaza watu wetu kila maeneo nyeti kama vile kwenye taasisi kubwa, kwenye vyuo vikubwa na maeneo nyeti pia serikalini. Watu waga wanakusanya kila taarifa ambayo inakuwa inaweza kuwa muhimu sana kwa idara yetu, lakini pia waga wanatusaidia sana kuweza kupata watu wapya ndani ya idara yetu. Ndani ya Oxford pale tuna watu wetu wengi sana, kuanzia kwenye utawala wa chuo mpaka baadhi ya wanafunzi wenyewe. Kuingia kwenye kile chuo inahitaji mtu uwe na ufaulu mkubwa sana, lakini pia uwe na uwezo mkubwa sana kichwani kwa kupima intelligent quotient, yani IQ ya kila mwanafunzi, iwe kwa yeye kuambiwa au kuto kuambiwa, maana ndio sheria husika ya kile chuo. Baada ya kufika pale, tulipata taarifa kwamba ulikuwa na uwezo mkubwa sana kichwani kiasi kwamba ulikuwa upo tofauti mno na wanafunzi wengine, hivyo tukaona kwamba ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya sisi kuweza kukutumia na kutumia uwezo wako wa akili kuweza kuyakamilisha mambo yetu ndani ya taifa letu. Ndipo nilipokuwa nimetuma mimi kuja ndani ya chuo huku nikijifanya kuwa ni mwanafunzi pia na kuwa karibu na wewe, ambapo baadaye nilikufuatilia mwenyewe na nikathibitisha hilo. Na kwa vile tulikuwa karibu, basi ikawa ni rahisi sana mimi kujua ratiba zako nyingi, ambapo pia nilifanikisha kuweza kukamatwa kwako. Hapo ndipo nilikupa masharti ili uweze kukubali kutufanyia kazi yetu, na kama usingefanya vile tukakupa onyo kwamba tutaiua familia yako. Tungeliwekea vikwazo vya uchumi taifa lako, kuchafua hali ya kisiasa kwenye taifa lako, hivyo ukakubali na kutuomba tusifanye hicho kitu, bali ungefanya kazi yetu na sisi hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakihitaji. Baada ya kukubali hilo jambo, ndipo rasmi tukawa tumekusaini kuwa kama memba mpya wa MI6, na tukakwambia ukweli kuhusu taasisi yetu, huku tukiwa tuna uhakika kabisa kwamba kuna jambo baya ambalo unaweza kulifanya kwa sababu ya kuogopa familia kuguswa na nchi yako pia kwa ujumla. Na ndipo hapo ambapo ulianza rasmi mafunzo ambayo yamekufanya wewe kuwa ni dubwana la namna hiyo, kwani ulichomwa na sindano za kuweza kuongezea nguvu kwenye mwili wako. Ukiwa unaendelea nayo mafunzo, ndipo ukawa umetengeneza kirusi ambacho ulikuwa umeomba utengeneze pamoja na dawa yake, kirusi ambacho kingelikuwa ni hatari zaidi kuwahi kutokea duniani, huku antidote yake ikipewa kipaumbele moja kwa moja. Miaka miwili kabla ya kukamilisha mafunzo yako, ulikuwa umekamilisha kutengeneza kile kirusi ambacho hata wewe mwenyewe haukujua kazi yake kwamba ilikuwa ni nini hasa na matumizi yake ingilikuwa wapi. Mwanamke huyo alimeza mate, kwani alikuwa anatoboa siri za nchi kijinga sana. Ukweli ni kwamba kile kirusi haikuwa kwa sababu ya kuweza kujilinda kama ambavyo wewe ulikuwa umepewa taarifa zile, bali kile kirusi kiliandaliwa kwa ajili ya nchi ya Urusi, ambao kwa sasa hivi wanatishia vita baridi dhidi ya mataifa ya nchi za Ulaya. Hivyo tulipanga kwamba kama Urusi ingekuja kuanzisha vita na mataifa ya Ulaya, basi kwa kupitia majasusi wetu kule Urusi tulikuwa tunahitaji kuweza kukisambaza hiki kirusi ambacho bila shaka kingewaathiri sana, na ili kuweza kuipata dawa yake walikuwa wanataka kuweza kukubali masharti yetu yote ambayo tulikuwa tunawapa. Hiyo ingetupa pia nafasi kubwa sana ndani ya mataifa ya Umoja wa Ulaya na kutufanya tutengeneze pesa nyingi mno, kwa kuwa taifa ambalo lingefungua fursa mpya kwa kizazi kijacho, pamoja na kuanza kuirudisha taratibu Uingereza kuja kuwa taifa lenye nguvu zaidi duniani kama ilivyokuwa hapo zamani kidogo. Hivyo mpango ulianza kutekelezeka baada ya ujio wako wewe. Hayo maelezo yalimchosha Tommy, hata nguvu za kusimama hakuwa nazo tena. Akaishia kukaa kwenye kochi. Alikuwa anaambiwa mambo ambayo yalikuwa yanamfanya ajutie sana kuweza kukutana na watu hao kwenye maisha yake. Hivyo stori ilikokuwa inaelekea haikuwa nzuri kabisa. Lakini jambo baya zaidi ni kwamba kirusi hicho kiliweza kuibiwa na kutoka kwenye mikono yetu. Hapa alihema kwa nguvu wakati akiwa anaendelea kuelezea jambo hilo. Alitegemea kama mwanaume huyo ambaye alikuwa mbele yake angemuuliza swali, lakini alikuwa anamkazia macho tu, na macho ambayo ndani yake yalionekanika moto wa hasira sana ukiwa unawaka. Kiliibiwa na ajenti wa Mossad. Ni jambo ambalo hata Tommy pia hakutarajia kusikia kwamba mtu ambaye aliiba kirusi hicho pamoja na antidote yake alikuwa ni jasusi kutoka ndani ya shirika la kijasusi la Israeli. Richard Murphy ndiye jina la mwanaume ambaye aliweza kupotea na vitu hivyo. Alikuwa ni Mwingereza wa kuzaliwa, lakini wazazi wake walikuwa ni kutokea ndani ya taifa la Israeli. Hivyo tangu akiwa mdogo inasemekana kwamba Watu hao waliwahi kumtafuta na kumlisha sumu kuhusu taifa lake hilo, hivyo akawa anakuwa akiwa anajua kabisa kwamba yeye ni Mwisraeli. Hivyo baadaye kuja kupata nafasi ya kuingia na shirika letu, na kutokana na kazi nzito ambazo alikuwa anazifanya alifanikiwa kuwa miongoni mwa viongozi wakubwa ndani ya MI6. Na hilo ndilo kosa kubwa zaidi kuwahi kufanywa na MI6, kumpa nafasi mtu huyo tena ya juu sana, huku wakiwa na imani kwamba ni damu yao na mtu mwenye msimamo na nchi yake, kwani licha ya kufanyia uchunguzi mkali hakuwahi kushtukiwa kwa jambo lolote lile. Kwa sababu alikuwa kwenye nafasi ya juu sana, basi alikuwa na taarifa nyingi sana kuhusu kila mipango mikubwa ambayo ilikuwa ikiendelea. Hivyo baada ya kufanikiwa kutoka navyo, alikuwa anataka kukimbilia nyumbani kwa Waisraeli ili akawape watu hao kirusi hicho na antidote yake pamoja na formula ya kutengeneza ambayo uliitengeneza wewe. Lakini kwa bahati mbaya, wakati yupo airport huko Morocco ambako alikuwa amepitia ili asijulikanike, alikamatwa na wanaume ambao walidaiwa kutoka ndani ya kundi la kigaidi la ISIS na kupotea nayo mpaka kwa baadaye alikutwa akiwa amenyongwa. Kuuawa kwake ilimaanisha kwamba kirusi hicho kiliingia kwenye mikono ya ISIS. Ikawa ni hatari nyingine tena kwa dunia, kwa sababu wao wangelitumia kuweza kuitisha dunia. Na kama ingejulikana kwamba sisi ndio ambao tulikuwa tumekitengeneza, basi dunia nzima ingetugeukia na hata washirika wetu kama Marekani wasingeweza kabisa kutuelewa. Hivyo ikawa inatakiwa kuweza kufanyika jitihada ili tuweze kukipata kwa namna yote ile, ambapo tulijaribu kuweza kuwashirikisha Mossad ili tuyamalize mezani, lakini wakakana kabisa kukipata kirusi hicho, na wao ndio ambao walikuja kutusaidia kuweza kutupatia taarifa kwamba kilikuwa kimeingia kwenye kundi la ISIS. Hivyo tukawa tunatakiwa kuweza kumtafuta gaidi mkubwa wa kundi hilo tuweze kukipata, maana kama watu hao wangeanza kukitumia vibaya ingeweza kuwa ni hatari sana kwa dunia. Kwa hiyo tulifanikiwa kumpata gaidi mmoja ambaye tulimlipa pesa nyingi sana na kumhamisha na nchi ambapo kwa sasa hivi anaishi Uingereza chini ya usimamizi wetu. Yeye ndiye ambaye alitusaidia kuweza kutupa taarifa kwamba ni kweli kirusi alikipata, lakini kabla hakijafika kwa wakubwa kuna gaidi mmoja alikimbia nacho kwa kuamini kwamba kupitia kirusi hicho angeweza kutengeneza mabilioni ya fedha, lakini kama angeweza kukipeleka kwa mabosi zake huenda wangemuua tu ili siri wabaki nayo wao. Hivyo waliamua kukimbia na kuelekea Tanzania ambako aliamini hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuhisi kwamba yupo huko. Hivyo baada ya kupata hizo taarifa ndipo mimi nikawa nimetumwa kuja huku kufanya hiyo kazi ya kumpata gaidi huyo ili kuweza kuvipata hivyo vitu. Ila kwa bahati mbaya au nzuri, mwanaume huyo kuna kitu gani kwa mwanaume huyo ambaye inasemekana kwamba alitimka na kirusi hicho kutoka huko? Kama ndivyo kifuatilia kilivyo kinaenda kutoka huko mpaka kwa watu wa Mossad, Mossad kwenda kwa kikundi cha gaidi cha ISIS, ISIS mpaka gaidi mmoja kuzamana nchini Tanzania. Lakini tunaambiwa kwamba kibaya zaidi kijana huyo ni mwanaume huyo ambaye ndo gaidi alikuwa ameondoka na kirusi hicho. Alifanywa nini akiwa ndani ya Tanzania au alifanya kitu gani? Majibu ya maswali haya yako ndani ya sehemu ya 6 ya Election Saga Money in Blood. Ndani ya SMX Hub sehemu ya 6 ipo, na ukilipia unalipia kuanzia sehemu ya 6 exactly kuendelea huko mbele. WhatsApp ni 0677062012. Ukitaka kusubiri basi ni YouTube channel ya Simulizi Mix. Hii ni burudani ambayo sio ya kukosa. Tukutane kwenye sehemu ya 6 kujua nini kilisonga zaidi katika mwendelezo wa hii simulizi Election Saga Money in Blood. Tukutane sehemu ijayo.